Yaani utamkuta msichana ameshatoa mimba 4 kipindi cha usichana wake kwa lengo tu la kulinda umbo. Alafu wewe unakwenda unataka umfanye mke mtarajiwa. Wewe utakuwa huna akili. Inatakiwa ujiulize swali moja. Ikiwa ameweza kuwatoa roho watu wanne kwa sababu ya kulinda umbo, anawezaje kukupenda wewe kapuku ambaye huna hela, wakati unajua wazi huna cha kumpa zaidi ya mimba? Lazima utambue kitu kimoja. Kipindi wewe unahangaika kutafuta wanasheria kwa ajili ya kulinda makosa ya jinai, kuna wasichana wajinga wanatafuta madaktari wa kuwatoa mimba kwa ajili ya kulinda maumbo ya jinai. Nasema hivi, mwanaume yeyote ambaye atathubutu kunyonya maziwa ya mwanamke aliyetoa mimba ajue wazi kwamba anakula mali ya marehemu. Pumbavu. Hivi ulishawahi kusikia mahakama imetoa suluhu? Suluhu ipo uwanjani tu na sio katika masuala ya kesi. Usichokijua mzee wangu, njia nyingine ya kumwacha mwanamke usiyempenda ni kumuoa. Mwanamke pekee aliyepewa mamlaka ya kumjua mumewe alipo ni mjane peke yake. Inatakiwa ujue kwamba vichwa vingi vya wanawake wa sasa vimetawaliwa na tamaa ya pesa tu,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu mwanamke anaweza kumwacha mwanaume mwenye vision kwa sababu ya mwanaume mwenye television, lakini ipo siku anaweza akamuacha mwenye television baada ya kumuona mwenye vision kwenye hiyo hiyo television ya mumewe. Na pengine hii huwa inakuja kutokana na roho mbaya. Maana unaweza kumkuta Mwafrika anakufa kwa njaa, alafu katika msiba wake watu wanapika pilau. Najua ni rahisi sana kumuona mtu anayekimbia katika kundi la watu wanaotembea, lakini ni ngumu sana kumuona mtu anayetembea katika kundi la watu wanaokimbia. Ukioa mwanamke aliyekuzidi umri ni sawasawa na kununua gazeti jioni,
Una maana gani?
linakuwa limeshasomwa na wengi. Mchezo pekee usiokuwa na makelele ni ule wa kushindana kukaa kimya tu. Babu.